Namshukuru Mungu sana, namshukuru Mungu sana kwa ajili yako, na nakuomba unipe masikio kidogo kwa muda mchache nizungumze na wewe. Wale Wakristo na hata wasio Wakristo wanaosoma Biblia wanafahamu kuna wakati mitume wa Yesu walikuwa ndani ya chombo. Kwenye kile chombo walipofika katikati ya bahari pakatokea dhoruba kali sana. Baada ya ile dhoruba kutokea, Yesu alikuwa mlimani akiomba, ghafla akawaona katika shida. Kwa hiyo Yesu akaanza safari kutoka mlimani kuja, akafika kule, akafika pwani pale, mwaloni pale. Alipofika pale pwani pale, akakuta hakuna chombo cha kumchukua kumpeleka kuingia majini kwenda kuwaokoa. Na kwa hiyo alichofanya Yesu ni cha kushangaza kidogo. Kile ambacho alichofanya kinakwenda kinyume na sheria zote za mambo ya upthrust and down thrust forces katika mambo ya kisayansi. Nisitaki kwenda sana kule. Kwa hiyo alichofanya Yesu, akaamua kutembea juu ya maji. Yesu akaanza kutembea juu ya maji, anakatembea, anaenda, anaenda, anakwenda kuwasaidia watu wake ambao alikuwa amewaahidi kwamba watafika ng'ambo ya pili salama. Kwa hiyo alipokuwa anakwenda kuwasaidia, walipomuona wakaogopa, wakasema mzimu. Wakasema ni mzimu huu, it's a ghost. Yesu anaenda kuwasaidia, wao wanaogopa, wanasema ni mzimu. Kuna mambo yanatokea ambayo ni msaada, lakini kwa kutokujua kwetu sisi tunadhani ni mzimu. Niongee na wale wapenda haki wote katika nchi yetu, wale wanaopenda haki, wanapenda uhuru, wanapenda masuala yote mazuri ambayo tunayapigania, masuala ya uchaguzi haya, masuala ya haki za uchaguzi, masuala ya mabadiliko katika uchaguzi na vitu vyote. Wale wote ambao wanapenda mambo hayo. Kitendo cha asiyejulikana, maana sio mahakama wala sio msajili, aliyefunga makanisa ya Bishop Gwajima, kitendo kile kinaweza kaonekana ni kama vile ni hatari, lakini kitendo kile cha kufunga, okay, ni msaada ambao umekuja kuwasaidia wapenda mabadiliko, wanaopenda haki. Ni msaada wao. Wanaopenda mabadiliko wote, huo ni msaada wao, lakini wao wanaweza wakaona ni jambo la Gwajima, wanaweza wakaona ni jambo la ufufuo na uzima. Lakini kinachoendelea sasa hivi ambacho kila mtu mwenye akili aliye Tanzania, aliye nje ya Tanzania anajua kabisa ni jambo la hovyo, ni kinyume cha katiba, ni kinyume cha sheria, ambacho kinafanywa mbele ya macho yetu. Na tunasema tuna watu ambao ni serikali, serikali ambayo inahalalisha vitu vinavyopingana kabisa na katiba. Katiba inaruhusu haki ya kuabudu, katiba inaruhusu watu kukusanyika. Mambo ya dini yamesemwa kwenye katiba na ibara nafikiri ya 19 pale. 19 nafikiri kama sijakosea, mimi sio mtaalamu sana, lakini ameruhusiwa pale kwamba tuna uhuru huo, na watu ambao wanaenda ku practice uhuru wao wanakutana na upinzani wakati hakuna kosa walilofanya. Sasa kama wapenda haki wote hawataungana pamoja, wapenda haki wote, nazungumza hapa na viongozi wote wa madhehebu yote, viongozi wa dini zote, dini za Kikristo, dini za Kiislamu, dini za nini, zote kabisa, wakaja na kauli moja kusema kinachofanywa na huyo anachofanyiwa Gwajima sicho chenyewe kwa mujibu wa katiba ya nchi yetu na sheria zetu, hatendewi haki.
Mambo haya tunayoyathamini wote, aidha ni Muislamu au ni Mkristo, unathamini haki, unathamini uhuru, unathamini amani. Ni mambo unayoyathamini, ni mambo ninayoyathamini. Mambo haya lazima ndiyo yatuunganishe. Kuna mambo ambayo mimi siyathamini, naweza nikawa siyathamini kwa sababu ya ujinga nilionao. Mimi nikisikia mtu anazungumza habari ya Muhammad sielewi, sio kitu ambacho mimi na value, I don't value. Sasa inawezekana ya ignorance yangu, na ndivyo hivyo. Kuna mwingine akisikia habari za Yesu hathamini kwa sababu ya either ni ujinga wake au ni kwa sababu amechagua kutaka kupata ufahamu. Kwa hiyo kuna mambo mengi katika jinsi hiyo mtu hayathamini kwa sababu aidha ya ujinga wake au kwa sababu tu hajaamua kuchukua nafasi ya kutaka kujua zaidi. Lakini kuna mambo ambayo kila mtu anayathamini. Ndugu zangu wa Tanzania, tunathamini haki, tunathamini uhuru, tunathamini amani katika nchi yetu. Haya ndiyo mambo ambayo lazima sasa yatuunganishe, yatulete pamoja na tuseme no, hicho anachofanyiwa askofu huyo, kwa sababu ni askofu, sio sahihi. Na kama lingekuwa limefanywa kwa msikiti, tungesema anachofanyiwa shehe fulani sio sahihi. Tatizo linakuja ni kwamba tumekaa kimya, aidha kwa kuogopa kwa sababu ya ujinga, tumekaa kimya kudhania kwamba shida hii ni ya mtu fulani. Tunasahau ya kwamba kuna mambo yanayotuunganisha ambayo haya yanatuleta pamoja, na kwa umoja wetu tukipaza sauti, kuna jambo fulani lazima lifanyike. Ndugu zanguni, anapofanyiwa mtu jambo ambalo sio la haki, hata kama huyo mtu kuna mambo fulani ambayo wewe huyathamini kwake, unisikie vizuri, huyo mtu anayetendewa jambo hilo ana mambo fulani ambayo wewe huyathamini kwake, lakini kama unathamini haki, unathamini uhuru, unathamini amani, okay, huyo mtu huyo, hata kama kuna vitu vingine ambavyo wewe huvithamini kwake, bado huyo ni mwenzako. Unapomkalia kimya kwa sababu anachofanyiwa ni yeye, kuna siku vile vile anachofanyiwa huyo kitageuka, utafanyiwa na wewe, na baadaye na yeye atakaa kimya hivyo hivyo kama wewe ulivyokaa kimya. Lakini tukiunganika katika haki, kwamba mtu yoyote serikali inapogusa masuala ya haki ya Mtanzania mmoja, then Watanzania wote wanaoipa serikali mamlaka lazima wajitambue, halafu lazima wainuke na kukataa. Watanzania hawa wanathamini mambo ya uhuru wao, wanathamini mambo ya amani yao. Wanapoona inachezewa, lazima Watanzania wote wainuke, waiambie serikali. Kwani serikali ni kitu gani? Watakwambia unajua serikali ni nyie, wewe hata wewe ni serikali. Ujinga, acha ujinga. Ujinga. Acheni ujinga. Serikali ni watu wachache wanaofanya maamuzi katika nchi. Full stop. Watu wachache. So mkiwa na watu wachache wajinga, watu wachache wenye interest zao, watu wachache walioharibikiwa akili, matendo katika nchi yatakuwa ni matendo ya hovyo. Nimewaambia kila siku, when your minds are polluted, your actions will betray you. Fikra zako zikishachafuliwa, matendo yako yatakuaibisha. Yanayotokea ndugu zanguni katika nchi yetu ni ya hovyo, ni aibu tupu, lakini wanaoyafanya hawajitambui. Lazima sisi kama Watanzania tuunganishwe kwa pamoja kwa mambo ya msingi, mambo ya muhimu: haki, uhuru wetu na amani yetu. Unasikia? Haya mambo matatu lazima tuyathamini kwa nguvu zote, na yatutengenezee umoja wetu, yatufanye tupatane, Hata kama kuna mambo mengine kila mmoja wetu anayoyafanya mtu mwingine hayakubali, lakini kwa sababu tunahitaji haki, tunahitaji uhuru, tunahitaji amani, then haya mambo matatu yatulete pamoja, na tukiona kuna mtu anachezewa haya mambo, ananyimwa haki zake, lazima sisi wote tupaze sauti na kuikatalia serikali kwa gharama yoyote. Kumbuka nimewaambia kila wakati, mambo hayajileti yenyewe, bali mambo husababishwa kutokea. Pojaga Magembe Mwana Ngikuru Agaya Bangladesh. Bishop Mpemba hapa.